Mtaendelea sawa sawa. People, ndugu zangu, huu ni mkutano wetu wa tano, na swali ambalo mnapaswa kujiuliza ni moja tu, moja moja. Kwa nini tunatumia gharama kubwa na kwa nini tuna riski maisha katika operesheni hii? Tunakwenda kufanya mikutano 130. Tunaenda mkoa wote wa Tanga, majimbo yote, karibu kata zote kama tunavyofanya hapa. Tunakwenda mkoa wa Arusha, majimbo yote, mkoa wa Kilimanjaro, majimbo yote, mkoa wa Manyara, majimbo yote. Tutakuwa hewani kwa siku 22 bila kushuka. People, wakati tunaondoka Arusha, niliweka picha yetu nikasema sasa kazi inaanza. Ukisoma maoni ya watu wengi wanasema, kwa nini mnapanda ndege ya watu watatu, nyie wote ni majembe? Wanatuonea huruma kwamba kwa nini tunazunguka na ndege hewani siku 21. Ni kwa sababu moja tu, tusipofikia umma na kuamsha umma na umma kutambua ukweli, hatuwezi kuleta msaada katika taifa hili. Nimeongea Mang'ola, nimeongea Mbulumbulu. Ndugu zangu, tungekuwa na serikali yenye viongozi wenye akili, Tanzania isingepaswa kuwa hivi ilivyo. Tulikuwa tunaongea kwenye ndege, ukipita Karatu juu hewani, ukaangalia chini, mbaazi inaota, mahindi yanaota, ngano inaota, maharage na kila kitu, mpaka ndizi inaota Karatu. Unajiuliza kwa nini hawa watu ni maskini? Hacha hiyo, Karatu ni katikati ya Ngorongoro na Manyara. Kutoka Karatu kwenda Serengeti sio mbali, kutoka Karatu kwenda Tarangire sio mbali. Ungekuwa na viongozi wenye akili, jiji la kitalii duniani lingekuwa ni Karatu. Maana yake unajenga hapa uwanja wa ndege wa kimataifa, watalii wanatoka London moja kwa moja, wanatua hapa, wanaingia Ngorongoro kwa masaa machache. Ila tuna viongozi wapumbavu, na nikisema tuna viongozi wapumbavu si watukani, nataja sifa zao za msingi. Naogopa kutaja sifa nyingine nisije nikaenda motoni. Sifa yao ya kwanza, kwa kushindwa kubadili uchumi kwa kutumia maarifa, akili na ujuzi, ni upumbavu. Na bahati mbaya mna mbunge boya boya boya, huyu boya kabisa. People, ndugu zangu, boya ni nini? Boya ni kitu halijui linataka kuzama, halijui linataka kwenda juu. Kazi ya mbunge ni kutetea wananchi. Mbunge ni baba wa wananchi. Mbunge yuko tayari kupigwa risasi kwa niaba ya wananchi. Hawa wabunge tulikuwa sisi bungeni, ulikuwa ukisimama unaona wabunge wote na mawaziri wanaloana kwa sababu kuna wanaume wamesimama. Huyu ni boya. Sasa leo nyie mmezungukwa na fedha. Na ndugu zangu nisikilize, ukiimarisha biashara ya utalii nchini, nini kinatokea? Morocco inategemea beach peke yake. Morocco beach pamoja na nyumba za zamani. Morocco hawakuvunja nyumba zao za zamani kama Stone Town Zanzibar. Morocco.
600,000 mpaka milioni 1 hawafiki. Na hao 600,000 700,000 wanamhesabu na Welwel ama wanamhesabu na Lissu akiwa anaenda Tarime ukweni, wanamwita na Lissu ni mtalii, maana yake 500,000 tu. Hii unaiona yote ya magari yote ya utalii yanapita hapa ni watalii chini ya milioni 1. Tungekuwa tunapokea watalii milioni 10, maana yake nini? Hakuna kijana angekuwa dereva bodaboda, hakuna mama angekuwa mama ntilie. Nchi hii ingekuwa na ajira nyingi kuliko idadi ya vijana walioko. Wapumbavu. Ndugu zangu, hakuna muda wa kutosha, na viongozi wa kitaifa wako hapa, na hii ni mikutano ambayo itakuwa inachukua muda mfupi sana. Tutajitahidi sana kuendelea kuelimisha, na tunaomba na nyie mtusaidie kusambaza ujumbe huu kwamba tunafanya kazi hii kwa sababu ya kuliokoa taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Lissu, karibu sasa uongee na wananchi wa Karatu, karibu kanda ya kaskazini, na nikuombe sana wazungumzaji wote.